Simba Sports Club ipewe maua yake, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza kwa siku ya leo. Zaka za Kazi ameweza kuteta jambo kuhusiana na mwekundu wa Msimbazi Simba. Pia utafahamu Simba Sports Club leo ime take over mara baada ya kuweza kutawala kwenye tuzo za shirikisho la soka pale TFF, na utafahamu ni wachezaji takriban sita hivyo ambao wameingia, I mean saba kwenye tuzo hizi za TFF, ambapo nafahamu beki bora wameweza kuingia Shomari Kapombe, alikadhalika Inonga Baka, lakini Mohamed Hussein, lakini kipa Aishi Salmanula pia ameingia, Clatous Chota Chama pia kwenye viungo ameweza kuingia, lakini pia Mzamiru, alikadhalika Saido Ntibazonkiza ambaye anapigiwa chapuo sana kuweza kuchukua tuzo hii, alikadhalika pia kocha wao mkuu wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba Roberto Oliveira kutoka Brazil, Robertinho almaarufu hivyo, miongoni mwa makocha wenye mbwembwe kwelikweli kwenye ligi ya soka Tanzania, naye pia ameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kocha bora. Zaka za Kazi anasemaje? Sasa utafahamu pia leo kulikuwa na mchezo wa kombe la CAF Champions League ambapo bila shaka kocha wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Van de Broek ndiye ambaye ameivusha Wydad Casablanca ambayo tarehe 28 iliwashushia kipigo cha goli 1-0 Simba Sports Club na kuweza kutimba kwenye michuano hiyo hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalty. Sasa leo ameweza kupita leo tena mara baada ya kuweza kuitoa Mamelodi Sundowns kwa sare ya goli 2-2. Utafahamu mchezo wa kwanza utafahamu waliweza kutoka 0-0 na mchezo huu ni 2-2, kwa hivyo wameweza kuvuka na Simba Sports Club, I mean Wydad Casablanca ndiye ambaye ameweza kupita. Tuachane nayo, Zaka za Kazi ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na hii Simba Sports Club. Kwa nini ameweza kuzungumza? Ni kwa sababu Azam wao waliweza kuwafunga kwenye mchezo wao, utafahamu mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Point yangu inakuja hapo, na ndipo ambapo Zaka za Kazi pia anaandika, anasema Simba ya msimu huu ilikuwa bora sana. Azam Sports Club, I mean Azam FC kuifunga Simba hii haikuwa rahisi. Azam imeifunga Simba iliyotimia hasa Simba ambayo imetolewa kwa mbinde na mabingwa watetezi wa kombe ambalo si la Losers. Anasema imetolewa kwa bahati mbaya na timu iliyoitoa Mamelodi Sundowns, timu ambayo kila mtu aliipa nafasi ya kuwa mabingwa msimu huu. Azam FC ipewe maua yake. Kwa lugha nyingine hapa unaweza kuzungumza kwamba amepiga chapuo Simba Sports Club, wapewe maua bana, kwa sababu waliweza kutisha sana kwenye michuano ya kombe la CAF Champions League, kwa sababu kumtoa Wydad Casablanca si mchezo, lakini watu wengi walikuwa wanaibeza Simba Sports Club. Leo pia wametawala kwenye tuzo na mambo yako hivyo. Endelea kutazama hii, endelea kufuatilia uweze kupata habari nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania.